Jina langu naitwa Fidel Steven Migabo, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentekoste Mwananyamala, karibu na sehemu ya Juma anakotokea Nabii Suguye alikoanzia. Karibu.
Umemlea kwa muda gani kama prophet huyo?
Amekaa muda mtoa akiwa kijana form 3 mpaka alipokuja kuanza huduma, ni muda, alikuwa ni muda mrefu kidogo. Tumekuwa naye tukisali pamoja.
Unazungumziaje hayo unayoyaona sasa wewe kama mlezi wake?
Ni matendo makuu ya Mungu. Ni ile tunayosema kwamba Yesu Kristo yuko ndani yetu. Unapompa nafasi anakutumia kadiri ambavyo anapenda, kama tunavyoona kwa ndugu yetu ambavyo amejitoa na Mungu anamtumia. Kanisa ni mwili wa Kristo. Unapoona kanisa liko Manzese, liko wapi, liko wapi, kila kimoja ni kiungo kwa mwenzie. Ila sasa kutokana na ubinafsi wakati mwingine tunajiangalia si wenyewe, lakini haipaswi kuwa namna hiyo. Kanisa la Kristo ni pana. Kwa hiyo tunapaswa kujivunia kile ambacho mwenzako anafanya, kama ambavyo ndugu yangu anafanya hapa Nabii Suguye. Tunapaswa kujivunia. Biblia inasema na kila mmoja muone mwenzie kuwa ni nini? Ni bora, badala ya kubezana na kutukanana na kushambuliana. Hiyo si jambo zuri na wala sio mpango wa Mungu.
Mimi nina vision ya watoto. Kama nilivyokuambia, nataka nikipata hiyo ardhi nataka niwahudumie watoto kuanzia nursery mpaka wale walioko mtaani, ambao nursery hasa wale ambao hawana baba wala mama, wale yatima na wale walioko mtaani. Lakini kabla sijaanza nitafanya mkutano mkubwa wa watoto tu. Yes, watoto niweze kukaa nao, niwaombee, nile nao, alafu ni introduce hiko ambacho Mungu amenipa. Lakini sijui kama mnafahamu kuna watu ambao wanatumikishwa na nguvu za giza. Nimeshaombea watu wengi sana hapa, wanakuambia mimi huwa usiku naruka na bibi kwenye ungo. Mimi huwa usiku bibi huwa sijui anachukuaga fagio, anaweka kwenye goti alafu tunapaa. Nimekutana nao hapa, sema kwa sababu ya sheria za watoto hatuwezi tukawa expose kwenye vyombo vya habari, iwe kwenye TV au kwenye magazeti, si kitu kizuri. Kisaikolojia unambomoa. Kwa hiyo unakaa naye hivyo, unamwombea hivyo, baadaye sasa unaangalia namsaidieje. Kwa mfano niliwaambia juzi kuna mtoto mmoja ambaye alizaliwa kama na mimba ya majini. Niliwaonyesha kule hata kinani ile vazi ambayo tulitumia kumfungua. Yule mtoto yupo, lakini sijisikii vizuri kumtoa kwenye media. Lakini yuko hapa na mama yake yuko hapa na bibi yake yuko hapa. Na sasa hivi ana miaka zaidi ya 5 wako hapa na ninamsomesha. Kwa hiyo aina ile ya watoto wako wengi. Kwa nataka wale mimi ndio niwasaidie. Kwa hiyo product yangu ndio hiyo, kwamba nitafanya ibada ya kuwafungua watoto waliofungwa na nguvu za giza. Either walizaliwa wakiwa hivyo, kwa maana mama zao waliinitiate wakiwa tumboni, au walizaliwa alafu ndio wakapewa hivyo vitu, either wakalishwa au wakafungiwa navyo kwenye mikono, vyote vile. Kwa hiyo nitakuwa na kazi ya kuwafungua watoto, alafu baada ya kuwafungua na wasaidia pia, nataka ni accommodate pamoja, alafu niwatafutie mwalimu, niwatafutie na nyumba, wanakuwa wanahudumiwa hapo na wanaanza shule hapo mpaka wanamaliza, huku wanafundishwa neno la Mungu, wasije wakawa wajumbe wa shetani.
Mungu awabariki sana kwa moyo wa upendo. Wamekuja Waislamu, Wakristo, kila mtu na imani yake. Tunajua sisi wote tumeasisiwa na baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahim. Sisi tumetoka kwa Isaka, Waislamu wametoka kwa Ishmaeli. Kwa hiyo sisi ni watoto wa baba mama mdogo na mama mkubwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, kwa maana kwa hili limeweza kutufanya tukawa kitu kimoja. Lakini kingine pia sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukutanika pamoja na tunamshukuru Mungu kwa miaka 19 ya WRC tumemwona Mungu kipekee, na kama mnavyoona kazi ya Mungu hii si rahisi sana, lakini kwa neema ya Mungu tunavuka, tunaifanya. Lakini nipongeze serikali ya Tanzania. Kwa mtu ambaye yuko humu humu nchini anaweza akaona ni kawaida tu. Kuna watu hawapati muda wa kuabudu, kuna wapati hawapati muda wa kusali, wanasumbuliwa, ukikaa hapa mara mabomu mara nini. Lakini sisi tuna amani. Sisi nchi yetu ni kweli wanasema serikali haina dini, lakini viongozi wetu wanasimama upande wetu. Wanahakikisha anayosali chini ya mti asali, anayesali ndani ya kanisa sali. Kwa hiyo pia naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wetu kwa jinsi ambavyo anajaribu kutufanya Watanzania wote tuweze kuabudu, tuweze kusali kulingana na imani zetu ili maisha yetu yaende, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kwa pumzi ya Mungu na ameumbwa kumtafuta Mungu.